At the same time tumezungumza na Fanny. Kama unakumbuka one time palikuwa pana msanii kutoka Zanzibar anaitwa Fanny ambaye alisambaa sambaa sana via IG akiwa yuko na Gigy Money, na tayari of course kama kawaida internet ilipigia mstari kwamba ni couples wanatoka. Kwenye E-News leo tunaye Fanny ambaye anasema kwamba ndio alikuwa karibu na Gigy Money ila hawajawahi kutoka kimapenzi, na kweli amethibitisha kwamba kuna picha zilisambaa akiwa na ukaribu ule, ila wazazi wake hawajawahi kumkataza yeye kutoka na Gigy Money. Anazungumza leo kwenye E-News.
Nyuma kapana, mindo ndizi banana, ninakabana usiku mpaka manyana, nye mnaita fall in love, mimi sijielewi la, nimekwisha mkangavuma.
Tangu mwanzo pia Gigy alikuwa na maisha yake na mimi na maisha yangu. Yeah, ndivyo ilivyo. Ni Gigy ni mshikaji wangu tu, na hata zile picha tulijikuta kwa sababu tuko beach tuna have fun, kwa hiyo tukajikuta tunapiga hizo picha. Lakini haikuwa labda tumeingia in deep sana, japokuwa watu wameona zile picha nyingine kuna za hatari hatari, lakini ilitokea tu. Unajua sometimes ukiwa watu wamekubaliana kuna vitu vinatokea tu, lakini ni mshikaji wangu, wala haikuwa hivyo, yani hakuwa na hayo mambo watu ambao anafikiria. Unajua wengi Gigy wanamuona ni mtu fulani, ni mwanamke fulani hivi, yani ana maisha fulani hivi ya kudanga hivyo yani. Lakini sidhani kama yuko hivyo. Lakini kweli familia yangu mimi ni watu ambao walioshiba dini, lakini sio kwamba labda wamenikataza, ni mimi tu mwenyewe nimejiondoa kwa sababu haikuwa vile, na niliona comment nyingi, watu wengi wakiongea hivyo, lakini haikuwa vile. Ilikuwa ni watu ambao mimi nampenda Gigy, yeye ananipenda, yani ni watu ambao tunakubaliana hivyo. Yeah.
Ilikuwa ni one day night, siku moja tu fresh, alafu kila mtu kaendelea na maisha yake.
Na haikuwa hata siku moja, yani ni hivyo tu, yani watu, yani mimi naomba watu waelewe hivyo tu, ni mshikaji wangu, tunapendana, nampenda, napenda muziki wake, anapenda kazi zangu, tunasapotiana, kwa hivyo basi hivyo.
Mbona tuone kusupport kwenye kazi zako sasa hivi ambazo umezitoa, tunamuona G Nako ndio yuko mbele.
Jini ni brother wangu, alafu ukizingatia Jini mtu ambaye tumetambuana kabla hata kufanya hii kazi. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani sana sana sana. Alafu ukizingatia pia tumefanya kazi pamoja inaitwa Weka. Alafu tukimwongelea Gigy ana mambo yake. Unajua huwezi kumjua mtu anakusupport au akusupport kwa sababu kila mtu ana mishe zake. Muhimu tu kujua namfikishia mimi kazi zangu, naomba ni support. Kwa hiyo akina support ni vizuri, asiponi support pia siwezi kumlaumu kwa sababu huwezi jua na mambo yake mengine.
Unajutia saizi kutokukupa support kwa sababu alikuwa ni mshikaji wako wa karibu?
No, sijawahi kujuta na wala sijawahi kujuta kwa mshikaji wangu. Ni nampenda kwa sababu ni mshikaji wangu hivyo. Kwa hiyo sijawahi kujuta.
Wake up, tena na wake